Lakini pia nisisitize tena, TFS hakuna mambo ya kutoa vibali Kilombero vya kukata miti. Hakuna, mmeshindwa kupata miche 1,500,000 ya kupanda. Basi kwa sababu hiyo hatuwezi kukata, kwa sababu kasi ya kukata ni kubwa kuliko ya kupanda. Lakini niwaombe pia watu wa bonde, kwa mamlaka mlionayo, mjitahidi sana kuhakikisha kwamba mnapotoa vibali, vibali vinazingatia upatikanaji wa maji, lakini pia uendelevu wa utiririshaji wa maji kuelekea kwenye mabwawa yetu. Lakini pia niwaombe muendelee kuhakiki. Mnapotoa vile vibali, mfanye jitihada za kuhakiki mara kwa mara ili kujiridhisha kwamba watu wote waliopewa vibali wanaendana na masharti ya vibali walivyopewa. La pili, watoto wetu hawajaripoti shule. Mheshimiwa Rais wetu kipenzi, mama yetu Samia Suluhu Hassan ametoa fedha nyingi, tumejenga madarasa mazuri sana mapya, tukisubiri wanafunzi waende kidato cha kwanza. Mpaka sasa hivi wanafunzi walioripoti shule ni 41%. Ukiuliza watu wanasema hatuna uniformu, hatuna hela ya madaftari, hatuna hela ya viatu. Jamani, tusifanye mchezo na elimu. Niwaombe waheshimiwa wakuu wa wilaya wote wa mkoa wa Morogoro na wakurugenzi wa halmashauri, makatibu tawala wa wilaya, tuunganishe nguvu kuwasaka wazazi wa watoto ambao hawajaripoti. Tuwasake, tuwakamate, tuwaweke ndani, watoe fedha za watoto wakapate uniform waende shuleni. Huu ni ukiukaji wa haki za watoto.
Ndugu mkuu wa mkoa, changamoto zinazotukabili wakati wa utekelezaji wa shughuli zetu ni kuwepo kwa shughuli za kilimo katika vyanzo vya maji na kingo za mito zinazohatarisha uhai wa mito yetu na hatimaye kuweza kuathiri mipango mikubwa ya kitaifa kama mradi mkubwa wa kuzalisha umeme wa Julius Nyerere. Kuwepo kwa makundi makubwa ya mifugo katika vyanzo vya maji ambavyo huhatarisha uwepo wa vyanzo vya maji kwa kuvikausha kabisa. Kufanyika kwa shughuli za kibinadamu karibu kabisa na kingo za mto. Hili tumeliona hata hapa karibuni, tuna soko letu hapa ambapo hata mheshimiwa waziri wakati anapita tuliona kuna taka nyingi zimenani, lakini nadhani kwa ajili ya shughuli za kibinadamu pia kuwepo kando kando ya mto. Pia kuna shughuli za uvuvi ambazo zinaendelea ambazo si rafiki, wavuvi wengine hukata miti. Hizi pia huchangia, ni moja ya changamoto ambazo tunakutana nazo huko chini.
Sisi tumejiandaa na tuna kitalu ambacho kimezalisha miche zaidi ya 50,000 na miti hii mingi itapandwa na wananchi kwa sababu tutawasambazia bure. Lakini pia miti michache tutaipeleka kwenye maeneo yetu ya misitu ambayo yameharibiwa. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tuko tayari kutekeleza maagizo yote ya serikali kuhusu uhifadhi wa mazingira na tunaunga mkono maagizo yote hayo.
Miti ina faida kubwa sana kwetu sisi, sababu miti inatusaidia sisi kutunza uoto wa asili, pia kupata mahitaji muhimu kama vile mvua na kutunza mito. Sasa kwa upandaji wa miti inatusaidia sisi pia kwa kutupatisha kipato, kwa sababu tukipanda miti ya mazao ya biashara kama vile mitiki, kokoa, inaweza kutusaidia sisi kutuendesha kimaisha. Leo unaweza ukapanda mitiki, ikikua baadaye unaweza ukauza ukapata pesa. Kwa hiyo inatusaidia sisi kutuwezesha kimaisha. Hata pia kokoa pia ni zao la biashara, tunaweza tukauza matunda yake na tukaweza kupata pesa. Kwa hiyo miti, ndugu zangu, ina umuhimu mkubwa sana katika maisha ya kibinadamu. Kwa hiyo tupandeni miti hii iweze kutuwezesha sisi kimaisha.